Mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha leo Mei 19 mwezi wa 5 mwaka 2024 siku ya Jumapili, ilikuwa ni mechi ya kuweza kutafuta mshindi wa kwenda fainali ya michuano ya kwenda kukutana ama ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup, ikikumbukwa kuwa hapo siku ya jana nusu fainali ya kwanza ilichezeka katika jiji la Sato na Sangara, kwa maana jiji la Mwanza, ambapo alikuwa ni wenyeji kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union, na mechi ilimalizika dakika 90 kwa Azam FC kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini magoli yote ya Azam FC kama inavyokumbuka walifungwa na Abdul Suleiman Sopu, goli la kwanza kwa mkwaju wa penalti, lakini goli la pili likafungwa kwa free head hapo mara baada ya mpira wa kona uliopigwa na mfungaji wa goli la kwanza ambaye ni Abdul Suleiman Sopu, Faisal Feitoto akaweza kuandikia Azam FC goli la pili, lakini tena yule yule alifunga goli la kwanza na kutoa assist ya goli la pili Abdul Suleiman Sopu akaja akaandika goli la tatu na kuweza kufanikisha Azam FC kutinga fainali CRDB Bank Federation Cup. Sasa leo macho yote ya Tanzania nzima ilikuwa wanasema Arusha iligeuka Tanzania kwa nusu saa, ni barabara katika nusu fainali ya mwisho kwenda fainali ambapo iliyokutanisha vigogo wa soka la Tanzania. Ilikuwa ni mechi kati ya wenyeji Ihefu Sports Club ambao walikuwa wakiminyana ama wakikutana na Yanga Sports Club, lakini mechi ilikuwa ni tafu, watu wengi, mbwembwe zilikuwa ni nyingi, mashabiki wa Yanga wakionekana wakijaa wakiwa na imani mechi hii wanakwenda kuimaliza mapema kabisa, lakini bahati ilivyokuwa sivyo. Dakika 90 zikamalizika, timu zote mbili zilikuwa ni bado ni bila bila, lakini ikabidi mpaka ngoma iende 120 ndipo hapo mnamo dakika 101 ama ile extra time dakika 30 za awali Yanga Sports Club aweza kutangulia kupata goli mnamo dakika 101 iliyofungwa na Stephane Aziz Ki, na mpaka dakika zile 30 za hatua ya pili na ngome ikakamilika dakika zote 120. Filimbi iliyopulizwa na refari Ahmed Arajiga ambaye alikuwa ndo refari katika mchezo huu wa leo ikaweza kutamatisha na kuweza kujulikana anayekwenda fainali kukutana na Azam FC katika fainali ya CRDB Bank Federation Cup ni Yanga Sports Club ambapo anakukutana na Azam FC, na katika rekodi hii inakuwa ni kwa fainali ya tano kwa Yanga na mara ya nne mfululizo pia itakuwa fainali ya tatu kukutana na Azam FC tangu michuano hii ilikuwa hapo awali ilikuwa ikijulikana kwa michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini mapinduzi yakaja yakafanyika na jina likatengenezwa jipya ni CRDB Bank Federation Cup. Sasa mechi ilivyomalizika, mchezaji wa klabu ya Young Africans kiungo Zanzibar Finest, mchezaji wa zamani wa Azam FC Mudathir Yahya ndiye aliweza kuibuka man of the match na akaweza kupokea tuzo mchezaji bora katika mchezo huo ambao umemalizika kwa dakika 120 ambapo ameweza kupokea tuzo yake pamoja na ela kiasi cha pesa ambacho ni shilingi 500,000 pesa taslim za Kitanzania, na kama unavyoona kwenye picha alipokuwa akikabidhiwa cheki yake, ndivyo ambavyo mechi ilitamatika, ambapo Yanga sasa anakwenda kukutana rasmi fainali na Azam FC. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Kama mraka kwanza kujiunga na sisi ni Koba na kusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisite kulike na comment na kushare, lakini pia ni follow kule Instagram na patikana kwenye moja la official Mutramsano waje. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.